Mamilioni ya Wakenya wamekuwa wakipiga simu kutafuta habari kuhusu ugonjwa unaotokana na virusi vya Corona. Wengine wamekuwa wakipiga kulalamikia watu wanaoshuku wana dalili za virusi hivyo. Mwanahabari wetu Sam Gituku amekuwa katika kitovu cha habari za Corona kinachosimamiwa na kampuni ya Safaricom, na hii hapa taarifa yake.
Tangu kuchipuka kwa janga la Corona, Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana ni vipi wajikinge kutokana na ugonjwa huo, na kuna wengine ambao wamekuwa wakitegemea vyombo vya habari, wengine wanapiga nambari 719. Hizo simu zimekuwa zikifika katika kitovu hiki cha Safaricom ambapo wamekuwa wakipokea simu kutoka watu mbalimbali. Wengine wanauliza kuhusu dalili, wengine wanauliza ni vipi basi wafanye ikiwa watakuwa wameweza kujumuika na watu ambao wanashukiwa kuwa na virusi vya Corona. Kwa hivyo tumekuwa tukifika hapa kuweza kupata simu hizo zikipokelewa hapa na pia tukazungumza na viongozi ambao wanaongoza shughuli hii.
Okay, sasa Alice, kukohoa sio kumaanisha ya kwamba una zile virusi za coronavirus. Hiyo ni baadhi ya dalili ambazo unapata ama ishara zile za kuonyesha unaweza ukawa na ule ugonjwa. Kwa hivyo ile dalili ya kwanza ni kupata joto pia mwilini. Joto ni kidogo, kama unasikia kuchafya, kupiga chafya ama kule kusneeze kwa Kiingereza, pia hiyo inaweza ikawa baadhi ya dalili za ugonjwa ule wa Corona.
Now for prevention, what you are supposed to do, Danish, basically you are supposed to wash your hands regularly with soap and running water or use an alcohol-based hand sanitizer.
For you to be safe, even soap and water is doing good. And probably just the disinfectants.
Kama jana tulipokea karibu 200,000 calls ambazo zimekuja kutoka wananchi wa Kenya, na jana tulipata karibu messages milioni 2 kutoka upande wote wa Kenya. Wanapiga simu ama wanatuma hiyo message kuuliza juu ya symptoms za COVID-19. Wengine wanauliza kama ukitaka kujizuia ndio usipate, what do you have to do?
They've been escalating calls to the Emergency Operations Center that then activates the rapid response teams, and the necessary action is taken. If an ambulance needs to be dispatched, if the patient needs to be referred to the Mbagathi Isolation Center, then that is exactly what is happening.
Na japo mamilioni ya Wakenya wameendelea kupata habari kutoka kitovu hiki, cha muhimu ni kila Mkenya kuweza kuzingatia tahadhari kama vile kuhifadhi umbali kati yake na mwenziwe wa angalau mita 1 na vilevile kuzingatia viwango vya juu vya usafi. Sam Gituku, runinga ya Citizen, katika kitovu cha habari cha Corona.